Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Ni Jumamosi nyingine ambayo imempendeza Bwana tuwepo katika madhabahu hii ya VBV. All we can say ni kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo tunampa Mungu sifa na utukufu na heshima. Amen. Amen. Kwa hiyo leo tunaendelea na sehemu ya pili ya sura ya 16 ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Wiki iliyopita tuliangalia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Kama hukubahatika kuwepo katika kipindi, tunaomba uende kwenye YouTube channel ya VBV Swahili na utaenda kukuta masomo yetu yote including somo la last week ambapo tuliangalia jinsi ambavyo kina Paulo pamoja na Luka pamoja na Sila wameenda kwenye mission, na leo tutaenda kuangalia mambo ambayo yatawatokea kwenye hii mission ambayo Mungu amewapa. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia sehemu ya pili ambayo ni Matendo ya Mitume mstari wa 11 mpaka wa 24 ndio tutakapoenda kuconcentrate, na nimeigawa katika sehemu mbili, mstari wa 11 mpaka wa 15, alafu mstari wa 16 mpaka mstari wa 24. Kwa hiyo mstari wa 11 mpaka wa 15 neno la Mungu linasema, basi tukang'oa nanga kutoka Troa tukafika Samothrace kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli, na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huu tukikaa siku kadha wa kadha. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha. Kwa hapa tunaona kina Paulo mwanzoni katika verse 1 to 10 tuliona jinsi ambavyo walikuwa wanajaribu kwenda sehemu nyingine, Roho Mtakatifu anawakataza. Baadaye Paulo akapata maono kwamba waende Makedonia, na hapa ndio tunaanza hiyo safari ya kuelekea Makedonia, lakini walipita kwanza miji mingine mpaka wakafika ambapo wameelekezwa na Roho. Kwa hiyo namkaribisha moderator aendelee na Mungu awabariki sana.
Amen, sisters and brothers, Mungu awabariki sana. Amina. Kwa hivyo kama kawaida yetu, hii ni Bible study, tumekuja kujifunza. Kwa hivyo ninawakaribisha mshare kile ambacho Bwana ameweka mioyoni mwenu. Tunajifunza nini kwenye hii 11 mpaka 15? Okay, naangalia mikono hapa. Amina, amina. Karibu Sister Anna.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Shukuru Mungu ni mwaminifu. Wakati tunaomba hapa nilikuwa naomba kuhusu neema ya sister ya Lydia, huyu Lydia. Kumbe tunasoma hili leo, wala sikuwa nimejiandaa. Mungu ni mwaminifu sana. Nachompendea huyu mwanamke Lydia ni kwamba ananionyesha kwamba ukiwa mcha Mungu haina maana tu kwamba unakaa tu unasali unasali tu bila kwenda kufanya kazi. No. Huyu mwanamke alikuwa anauza nguo za rangi ya zambarau. Tunajua kwamba nilifanya research kwa ajili ya huyu Lydia. Wale waliokuwa wanauza nguo za zambarau kipindi kile, nguo za zambarau zilikuwa ni nguo ambazo zinavaliwa watu wenye hadhi sana, na ndio maana hata ukija kusoma kuna mahali Yesu alikuwa anaongelewa kwamba amevaa nguo za zambarau. Nguo za zambarau ni nguo ambazo zinathaminika, ambazo zilikuwa very expensive at that time. Na pia nachojifunza ni kwamba unapokuwa mwanamke mlokole usikae tu, fanya kazi kwa bidii. Unapokuwa mcha Mungu, kuwa kuna kitu cha kuweza kusaidia. Na naona kwamba hakuwa mchoyo, alimkaribisha Mungu, aliwakaribisha watu nyumbani kwake na Mungu alimreward. Unasema kwamba alipokwisha kubatizwa aliokolewa yeye na watu wa nyumba yake. Lakini not only that, naona kazi ya Roho Mtakatifu ambayo nimekuwa nikitumia sana kwenye maombi, na nyinyi labda mnaweza mkasema mstari wa 14 anasema kwamba 14b anasema ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Moyo wake ulifunguliwa na Bwana. Kumbe kuyatunza maneno unahitaji Mungu afungue moyo wako uweze kuyapokea, na ukipokea hayo maneno kuna neema ya kuweza kuokoka wewe na nyumba yako kama ilivyokuwa kwa Lydia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen. Karibu Bishop Victoria, and then tutaenda kwa dada Jen Siame.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi siko mbali na Sister Anna, nilitaka kuchangia mstari huo huo kuhusu Lydia. Naona Lydia akatugusa wote. Ninaangalia karakta za Lydia, alikuwa ni mwaminifu, alikuwa ni mwema na alimpenda Mungu. Unaona? Sasa katika hizo karakta siku zote nawatoleaga mfano, kuna vitu ambavyo unaweza ukawini katika huu ulimwengu kutokana na karakta yako. Umeona? Huyu mtu alikuwa ni mtu mwema na wakati ninaongea kila siku nikiongeaga kuhusu wema, for some reason nimeona watu wengi wema katika hii dunia, lakini yani Mungu anani mpaka anatetemeka, huwa analinganisha huu wema wa watu, lakini si namlinganisha dada yangu mimi, namtolea mfano Modesta yuko hapa katika hiki kipindi. Kati ya watu wema ambao nimewahi kuwaona katika ulimwengu, huwa anani challenge kwa wema wake, kwa uaminifu wake, kwa kumpenda Mungu. Zote najifunza mambo mengi, though tuko ndugu, tumezaliwa pamoja, lakini ameni challenge kwa hicho. Najifunza mambo mengi kwake, na hiki ndio kitu alichokuwa nacho Lydia. Lakini kitu kingine unaona ni Mungu alivyofungua moyo wake. Kutokana na ule wema wake, Mungu alifungua moyo wake. Na mimi naenda katika hiyo prayer point ya Sister Anna alivyosema, wakati mwingine tunapoombea watu waokoke, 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 tunakuwa na prayer point nyingi, lakini kitu cha kuomba hata tunapoenda evangelism ni Mungu aguse watu nyoyo ifunguke, Mungu akafungue mioyo ya watu, ndo prayer point. Before uende hata tumuombe Mungu atusaidie tunapoenda kuongea na watu huko katika makutano, Mungu akaguse mioyo yao na akaifungue. John 6:44 anasema, no one come to me unless the Father who sent me draws him to me. Umeona eh? Ni kwamba watu wote hawa tunaotaka waokoke ni wanaletwa na Mungu. Kwa hiyo tumuombe Mungu akafungue mioyo yao kama alivyofungua moyo wa Lydia. Amina.
Amen.
And Sister Jen, alafu Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ya, mimi nitaanza katika kwenye mstari huu wa 11 pasi waliposema kwamba tunatoa nanga kutoka Troa na kwenda huko kwenye. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa bado walikuwa wanaenda kuenda kuhubiri Injili ambayo wanatoka hapa wanaenda sehemu nyingine, na sisi ikatufundishe au tukamwombe Mungu atusaidie tusibaki katika viwango vile vile tu kama tunakutana kwenye Bible verse hapa hapa, bado kuna watu wanatakiwa kufikiwa. Nilikuwa napenda sana, kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Musa Musa, wao wanaenda huko vijijini Kitete, sijui wapi kule ambako hakufikiki. Hapa juzi walikuwa kwa Wamang'ati. So vile vitu ambavyo vinakuwa vinatia moyo. Kwa hiyo na sisi Mungu akatujalie kwamba tutaendaje, itakuwaje, mwongozo wa Mungu atatusaidia, lakini Mungu anapenda kuwa na hiyo nia. Amen. Kuna wengine mpaka basi mpaka Mungu akusemeshe vyovyote itakavyokuwa. Na cha pili kwangu mimi nimeona kwenye kuhusu huyu mwanamke pamoja watu wengi wameshaongea, dada Nana kaongea, dada Victoria ameongea, lakini nataka kujalizia pale aliposema hivi, akamwambia kwamba aliwashurutisha waende nyumbani kwake. Watumishi wanapokuja nyumbani, yani wanapokuja nyumbani kuna neema mara nyingi sana wanaiachia. Umeona eh? Kwa sababu tunasema uzima na mauti kwa mdomoni kwetu, si ndio eh? Kwa hiyo kuna maneno unavyoenda, wanavyokuja kwako, wanavyokuwa vile, kuna maneno ambayo yanaachilia mara nyingi yanakuwa baraka. Nimeshasikia testimony nyingi tu za watu, wachungaji wanaenda wasema tumekuja nyumba hii lakini patakuwepo na hivi na hivi na hivi, na unakuta baadaye baadaye wanashuhudia haya maneno yaliambiwaga sio miaka iliyopita. Amen. Kwa hiyo na yeye katika huo mstari huo ambao nimeuona kwa Lydia. Alafu kuna hii swala lingine ile ambao wengi wameliongelea, lakini nataka tu na mimi niendelee tu kulikumbusha, maana kwenye maombi mara nyingi sana sio kuombea watu, hata sisi. Huu mstari mimi sijui kusema sana, wanasemaga kwamba maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu ila jawabu si umeelewa. Kwa hiyo hata sisi tunapokuwa kwenye verse to verse, huu mstari ni muhimu sana, kwa sababu tunaweza tukaingia kwenye hii Bible study na muda mwingine tusipate kukibeba kile kinachofundishwa. Kwa nini? Kuna muda mwingine shetani anakujaga kwa vitu vingine, kuna wengine ndio kutoka kwenye nguvu za asili, kwamba kuna point fulani inaongelewa ambayo ile point ikiongelea imemfungua somehow, au ile point ikimpata na yeye anaenda kufungua watu wengine. Kwa hiyo kwa sababu shetani si atuchezi naye mbali, anakuwa tu hapo hapo around hapo hapo, kwa sababu Mungu ni roho na shetani ni roho. Umeona? Kwa hiyo tuendelee kuombea katika hicho kipengele. Mbarikiwe.
Amen.
Amina, amina. Karibu CEO. And then Sister Belly, Sister, wow, okay. Then let's go to Sister, sijui nani kaanza kati, aliyenyosha mkono kwanza kati ya Sister Tina na Belinda atakuja, alafu mwenzake atamfuata. Karibuni.
Mi point yangu imeshaongelewa, nitamwachia anayefuata.
Amina, ubarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, Sister Tina na Belinda, whoever raised their hands first aende.
Aya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Ya, pointi yangu ni ya mwanzo kabisa, ile mistari ya mwanzo kwamba akina Paulo walikuwa wanaenda mji fulani, wanaondoka, wanaenda mji fulani and then mpaka wakafika huko kwa kina Lidia. Mimi ninachokiona hapo, kama tulivyoomba kwenye maombi kwamba tunahitaji kuenda na Mungu hatua kwa hatua, kwa sababu ukipewa kazi ya Mungu na kuenda naye, inatakiwa uende kule ambako anakuambia nenda. Sasa usijump, yani usiende. Kwa mfano kama amekwambia unaenda labda Amerika, lakini kumbe hapo katikati kuna hatua, yani kuna miji mingine ambayo unatakiwa upitie kabla hujafika kule Marekani. Kwa hiyo akina Paulo walikuwa wanamsikiliza Roho Mtakatifu kwamba leo nendeni mji fulani, wanaenda, afu kesho mji fulani, mpaka wakafika kule ambako walikuwa wanaelekea. Kwa hiyo ninachokiona hapo ni kufuata hatua jinsi ambavyo Mungu anakuongoza mpaka kule alikokuitia. Basi ndio pointi yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amina.
Amen. Nataka kuongezea tu kwenye mstari ambao wengine walishachangia, mstari wa 14, kwenye habari ya pamoja na kwamba Lidia alikuwa mcha Mungu, neno la Mungu pale linasema akatusikiliza. Pamoja na kwamba alikuwa mcha Mungu, she took time kusikiliza, kwa sababu usiposikia hautaelewa. Neno la Mungu linasema katika ni Mathayo 13 mstari wa 19 kwamba kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Kwa hiyo it doesn't matter ni nani, lakini anasikia kwanza, na the Bible tells us kwamba faith comes by hearing. Kwa hiyo unaposikia, that is when ile faith sasa inajengeka ndani, alafu sasa ndio unaweza kulielewa, na ukiweza kulielewa sasa, ina maana now you can take action, unaweza kuzaa matunda. Lakini kama hiyo entry point ya kusikia ikiwa haipo, hautaelewa, alafu mwovu yule mwenyewe anakuja analinyakua kama ile parable ya soa inavyosema. Kwa hiyo as one said, ni muhimu sana kuomba before either you are reading or you are listening kutoka kwa mtu mwingine ili kuweza kusikia so that you understand. Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Sister Jane, huo ni mkono mwingine.
Yeah.
Karibu tena.
Mkono mimi naongea tu dakika sekunde chache, sekunde moja tuseme. Yeah. Kuna hapa sema wakatoka kwenye lile lango. Tunajua yani tunaposema lango kila siku tunaendelea kujifunza. Kwa hiyo kuna malango kwenye kila baadhi ya sehemu, na hii tusaidie, tunaomba unapokuwa tunaombea malango. Umeona kuna kila miji ina malango yake. Inaweza by physically kwa kuiona, na unaweza muda mwingine sio kwa kuiona, lakini inakuwa katika ulimwengu wa roho, inaweza ikawa katika upande wa giza, umenielewa eh? Na ndio maana utakuta kuna yupo kwenye vijiji vingine kwa ambavyo wanaamini upande wa giza, aliingia bila kupiga hodi, aliingia bila kufanya nini. Kwa hiyo na sisi wenyewe Mungu atusaidie tunapokuwa tunaenda sehemu, tunasema tunaombea malango ya Manchester, tunaombea malango ya Slough, tunaombea malango fulani, uweza ni malango ya uchumi, uweza malango yoyote. Kwa hiyo kuna umuhimu, umeona. Kwa hiyo hapo aliposema wakatoka kwenye lango, nje ya lango kwenye ile himaya. Kwa hiyo ni hiyo tu basi, mbarikiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Mimi naongezea hapo hapo. Mimi nilichoona, nimeona kwamba walitoka kwenda kuomba, walikuwa na ile tabia. Nafikiri baada ya everything sometimes ni vizuri kutoka out kwenda kutafuta mahali, kwenda kurecharge, kwenda kurefresh. Kwa hivyo mimi naona Walikwenda kutafuta mahali walipoenda kutulia waombe na kwenda ku seek God's direction, na huko walikokwenda ndio walienda kukutana na Lydia. Kwa hivyo hapo naona umuhimu wa kuomba na umuhimu wa kujitenga out of ubizi mwingi. Unapokuwa busy sana, sometimes unakosaga nafasi za kumtafuta Mungu, but there is power kuomba in silent. Alafu kingine ninachokiona nafikiri kimeshasema ni kukirimu, tujifunze kuwa wakarimu, kwamba sometimes ya alitaka kuwakirimia. So every time kuna ile verse kwenye Bible inasema every time you find an opportunity to do good, do good not only to wale wa nyumbani kwako, lakini kwa watu wengine. Amen. Karibu Profesa, tuendelee.
Amen, amen. Asanteni sana kwa michango yenu mizuri sana. Mungu awabariki. Mimi point ambazo kwanza nilikuwa napenda kuianzia ni hii safari ya kina Paulo. Tunakumbuka katika mistari ya huko nyuma, Paulo aliona maono akaambiwa kuna mtu ambaye alikuwa anamwambia kwamba aende Makedonia. Sasa position ya Makedonia ilipokuwa ni lazima apite sehemu nyingine, apite hiyo miji ambayo tumeiona hiyo Troa, Samothrace, apite huko mpaka apite afike Makedonia. Hii nikaifananisha kwamba na hii Filipi ndio ipo modern Greece ya leo, umeona? Kwa hiyo sasa walikuwa wanatoka Asia wanaingia Ulaya. Na hapa neno la Mungu linatuambia Warumi ndio walihamia watu wengi. Kwa hiyo tunaona kwa mara ya kwanza Injili ikiingia Ulaya. Kwa hiyo kama nilivyosema, sisi pia, mimi na wewe, Mungu anaweza kutupa maono, na mara nyingi Mungu anaweza akakupa destiny yako. Most of the time Mungu anaweza akakuonyesha kitu ambacho unatakiwa uwe, lakini hapa, kutoka hapa nilipo mpaka niwe vile Mungu anavyotaka niwe, kuna sehemu ambayo nitapitia, na ninapopitia hapo nafanya nini? Hawa tunawaona walipopita katika hii miji hawakupita tu hivi hivi, kuna kitu ambacho walikifanya. Kwa hata mimi kabla sijawa sei, kwa mfano labda mimi ni mwinjilisti, lakini kwa sasa hivi nasafisha kanisa. Wakati nasafisha kanisa nafanya nini? Kuna mwingine wakati anasafisha kanisa analalamika, anaona ile sio. Akiona watu wamepewa kazi ya uinjilisti ananuna, kwa sababu anaona ile ni kazi yake Mungu aliyompa, lakini wakati wako bado haujafika. Hiyo ni safari. Wameongelea nadhani Sister Tina, kuna safari. Kwa hiyo hata sisi katika maisha yetu tujue katika maono Mungu aliyotupa, Mungu ni mwaminifu, lakini pale kuna sehemu lazima uanzie, na kubali kuwa mnyenyekevu enough wa kufanya something while where you are, while Mungu anakupeleka sehemu nyingine. Usiseme hapa sio kwangu, mimi kwangu ni Makedonia, bado huku chini Troa bado kuna kazi ya kufanya. Amen. Kwa hiyo safari huwa ina vituo, safari yoyote, safari ya maisha yako kama mwanadamu, safari ya maisha yako ya kiroho ina vituo vingi, na hujafika bado mahali ulipo, na usikubali kufika mahali ulipo, kwa sababu neno la Mungu linatuambia tunachukuliwa kutoka utukufu hadi utukufu. Hiyo ndo kazi ya Mungu, na ndio maana Paulo katika Wafilipi 3 mstari wa 12 akasema, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Kwa kila mmoja wetu hapa kuna kitu Mungu amekuitia, na hicho kitu Makedonia yako ipo mahali ulipo, inabidi ukaze mwendo, bali kwa sababu bado wewe hujawa mkamilifu kwa chochote unachokifanya, bado there is more ambacho Mungu anataka ukifanye. Kwa hiyo kaza mwendo, usikate tamaa, safari Mungu atakuwezesha na utafika pale, mwamini Mungu. Mstari wa 13 tunaona wakatoka nje ya lango wakaenda kando ya mto. Kwa hiyo ngoja tu niwaelezee kwa sheria ya Wayahudi, sheria ya Musa ilikuwa ni kwamba mji wowote ambapo Wayahudi wamekaa hawaruhusiwi kuanzisha hekalu au tuseme mahali pa kukutana, yani kujenga kabisa hekalu, hawaruhusiwi kujenga hekalu kama idadi ya wanaume haijafika 10, na wanaume wanahesabiwa kuanzia umri wa miaka 13. Kwa hiyo ukiwa na wanaume 10 na zaidi wanaweza wakajenga sehemu ambayo panajulikana hili ni hekalu. Sasa tunakumbuka wiki iliyopita nilisema kwamba huduma ya Paulo alikuwa kila akifika kwenye mji anaenda kutafuta kwanza Wayahudi, alafu ndio anaenda kwenda kwa mataifa.
Kwa alipofika kwenye huu mji ni lazima aende kwanza kutafuta Wayahudi wanasali wapi. Sasa kwa sheria ya Musa ilikuwa kwa vile hakuna wanaume waliozidi 10, wale waliopo ina maana ni wanawake na watoto, hata kama ni watoto wa kiume ambao ni wa chini ya miaka 13, wanatakiwa wakutane kwenye open space. Kwa hiyo mara nyingi huwa inakuwa kando ya mto, na ndio maana na ni nje ya mji. Ndio maana Paulo alivyofika alijua ni wapi ambapo ataenda kuwapata Wayahudi ambao wanasali. Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa ya kutoka nje ya mji na kwenda kwenye mto ambapo ndipo walikuwa wanasali. Inatuambia kwamba vile vile walivyofika pale, si unaona wakakuta wanawake. Anasema tukasema na wanawake waliokutana pale, kwa sababu wanaume walikuwa hawatoshi, kama walikuwepo namba yao labda ni wawili au watatu, hawafiki 10. Kwa hiyo ndio maana inasema tukafika pale kuongea na wale wanawake ambao walikutana pale. Kwa wale wanawake pale ilikuwa ni makutano yao kila siku ya Sabato wanakutana pale karibu na mto. Unaona? Kwa hiyo sisi tunaona jinsi ambavyo kina Paulo walikuwa tayari kwa kazi, pamoja na kuwa hawapakuwa na hekalu, lakini walishaambiwa, maono yalikuwa kwamba waende Makedonia, na wamefika pale, wako tayari kwa kazi. Kumbuka, ingekuwa mtu mwingine ungesema, lakini Bwana, kwenye maono niliona mwanaume akiniita, mbona nakutana na wanawake? No, you need to be ready kwa in season or out of season. Kwa mwanamke Lydia, wengi mmemzungumzia, Sister Anna amezungumzia. Ni kweli alikuwa anauza nguo za zambarau, alikuwa ni tajiri sana huyu mama. Kwa hiyo hapa kwa kitu kimoja ambapo tunaweza tukajifunza, Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo katika hii situation tunaona Mungu anamgusa mwanamke ambaye alikuwa ni tajiri, European, the first European kuokolewa ni Lydia, na ni mwanamke. Kwa hiyo kuna watu mara nyingine huwa wana question wanawake hivi, wanawake hivi, lakini alikuwa kwa na huyu alikuwa mji wake alikozaliwa ulikuwa Thyatira, ambayo ni kati ya yale makanisa 7 ambayo tumeyasoma katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo wanaamini Lydia alikuwa ni wa mataifa, kuwa Myahudi, lakini alikuwa kwa vile alikuwa anampenda Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, akaambatana na wale Wayahudi kuwa anahudhuria ibada zao. Kwa hiyo hapo tena tunaona Mungu hana upendeleo. Neno la Mungu linatuambia alikuwa mcha Bwana. Unajua watu wengi tunapenda kuzungumzia kumcha Mungu, kumcha Bwana, lakini mara nyingine nadhani tunaweza kuwa hatujui maana yake ni nini, kwa sababu ni yale maneno ambayo unafikiri tu unalielewa. Sasa kumcha Bwana, neno la Mungu linatuambia katika Mithali, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa hiyo ili wewe uwe na maarifa ni lazima kumcha Bwana. Sasa maana yake kabisa ni nini? Ina maana kama nne. Ya kwanza, kumcha Mungu ni kumpa Mungu heshima kuu na kumwabudu. Kumpa Mungu heshima kuu na kumwabudu. Zaburi 33:8 inasema, nchi yote na imuogope Bwana, wote wakao duniani na wamche, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Kwa hiyo hapa tunampa heshima kuu kwa sababu ya who he is and what he has done. Kwa hiyo tunamwabudu. Cha pili, mtu ambaye utamuita huyu ni mcha Bwana ni mtu ambaye ni mtii kwa Mungu na mnyenyekevu. Umeona? Hofu ya Mungu na ukiwa na hofu ya Mungu au ukiwa mtu mcha Mungu inakuchochea kutii amri zake na kuepuka dhambi. Ndio umuhimu wa kumcha Mungu. Na tutofautishe, kuna watu wengine wamemcha Mungu lakini bado hawajampokea Yesu, kama ilivyokuwa Lydia. Lydia alikuwa ni mcha Mungu, ana hofu na Mungu, anatii amri za Mungu, lakini bado alikuwa hajampokea Yesu. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia tusiwe wenye hekima machoni petu wenyewe, tumche Mungu tukajiepushe na uovu. Kwa kila mtu anapojiepusha na uovu, unajua huyu ni mcha Bwana. Kingine cha tatu ni kwamba tunatakiwa kuheshimu ukuu na utukufu wa Mungu kwa dhati, yani kwa dhati. Anasema hivi, okay, nimeurudia huu mstari. Kingine ni kwamba tunatakiwa kuchukia uovu. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Mungu anachukia ukaidi na kinywa chenye ukaidi. Kwa hiyo unavyovichukia hivi unakuwa wewe ni mcha Bwana. Vile vile cha tano, tunatakiwa kumtumaini Bwana. Kwa hiyo mcha Mungu ni mtu anayemtumaini Bwana na atumaini akili zake. Na neno la Mungu linatuambia ukifanya hivi Zaburi 103, kama vile baba ahurumiavyo watoto wake ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa hiyo wewe utakapokuwa ni mcha Mungu, unamtumaini Mungu, unaepuka na uovu, unampa Mungu ibada yake, una hofu ya Mungu, Mungu anakuhurumia. Amen. Kwa hiyo mara nyingine tunakaa tunamwomba Mungu, Mungu nihurumie, Mungu nipe rehema, Mungu nipe neema. Ni vizuri, lakini je, ungeanzia kwa kumcha Mungu? Kuna rehema na huruma za Mungu unazozipata automatically kwa sababu ni reward ya kwako wewe kwa kumcha Mungu. Amen. Now, kuna mtu amezungumzia kusikia. Ni kweli Lydia alikuwa anasikiliza. Kusikiliza ni muhimu, ndio maana neno la Mungu linatuambia mwenye masikio na asikie. Kwa hiyo ina maana unaweza ukawa na masikio alafu usikii. Amezungumzia Dr. Belinda. Na Bwana Yesu mwenyewe akasema mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki. Hili ni maombi yetu, tunamuomba, tuwe tunamuomba Mungu kwamba atusaidie haya masikio tuliyopewa ya mwilini, ya mioyoni mwetu, ipate kuwa ni masikio yanayosikia. Fanye intentional hearing. Unasema kabisa ninasikiliza, ninaacha kila kitu, ninakuja hapa kusikiliza neno. Siko kwenye YouTube, nani, Instagram wala Facebook. Siku hizi nadhani sasa hivi kwa sababu ya social media, hata mimi mwenyewe I'm guilty of that. Most of the time my intention, nini, attention yangu nina very short attention span, kwa sababu kila saa kuna vitu ambavyo ninatakiwa nifanye kwenye social media. Natakiwa niangalie hii message, natakiwa nijibu hiki, natakiwa nifanye hivi, natakiwa nifanye hivi. Kwa hiyo ni kweli sasa hivi nadhani kuliko any other time ambayo dunia imewahi kuwepo, huu ni wakati kweli kwenye mambo ya Mungu tunatakiwa tuwe very intentional. Amen. Kufunguliwa moyo, mmezungumzia kufunguliwa moyo. Sasa tujiulize, kwa nini Mungu alimfungua Lydia na asiwafungue wengine? Kuna kitu gani? Warumi 9:14 inatuambia tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu kwamba Mungu anafungua wengine, hawafungui wengine. Anasema maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Lakini sasa unaona huu mstari unavyoungana na ule wa kumcha Mungu kule, alisema Mungu huwahurumia wamchao. Kwa hiyo in a way Dania amepata kwa sababu alianzia, she took the first step wa kumcha Mungu, afu huruma za Mungu zikakutana naye. Kwa hiyo basi sio yani watu tusimhesabie Mungu kwamba ni Mungu hakumfungua huyu amemfungua huyu. What are we doing kupata hizi rehema za Mungu? What are we doing kumsogelea Mungu? Kwa sababu Mungu alishasema ukinisogelea na mimi ninakusogelea. Kwa hiyo hata sisi kuna wajibu ambao tunatakiwa tufanye. Hiyo hiyo ukiendelea anasema kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule amrehemuye, yani Mungu. Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu likatangazwe katika nchi yake. Basi kama ni hivyo, atakaye kumrehemu mrehemu, na atakaye kumfanyia mgumu mfanya mgumu. Kwa hapa nilipoona, niliona Lydia yupo opposite ya Farao, kwa sababu Mungu anajua mwisho kuanzia mwanzo. Aliujua moyo wa Farao ni mgumu kuanzia mwanzo. Kwa hiyo ikawa moyo wake umefungwa, wakati moyo wa huyu ni moyo wa kumcha Mungu. Kwa hiyo that is the way. Neno la Mungu linatuambia Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho waokoa. Lydia alikuwa amepondeka moyo, alikuwa amevunjika moyo, na tunajua kama tukiangalia opposite yake ni Farao ambaye alikuwa hataki kabisa kusikia wala kukubali, moyo wake ulikuwa mgumu. Kwa hiyo Mungu akaendelea kuufanya mgumu zaidi. Kwa hiyo wapendwa, hebu tuanze kuchukua nafasi yetu na sisi, ingawaje neno la Mungu linasema anamrehemu anayetaka kumrehemu, lakini hata sisi tunao wajibu wa kurehemiwa kama tutavunjika mioyo, tukamcha Bwana, alafu tunamwachia Mungu afanye sehemu yake. Amen. Sasa jukumu letu sisi tunaposikia kama Lydia, neno la Mungu linatuambia Waebrania 3:15b, leo kama mtaisikia sauti yake msifanye mioyo yenu migumu kama wakati wa kukasirisha. Kwa hiyo hata huyu ambaye Lydia na yeye angeweza kufanya moyo wake mgumu pamoja na kuwa amefunguliwa. Kwa hata sisi wakati wowote ule neno la Mungu linapokuja, ndio maana neno la Mungu linatuambia ameweka mauti, ameweka uzima mbele yako, chagua uzima. What do we choose? Neno la Mungu linapokuja, tuna choose kulifanya. Ni kama leo tuko hapa tunalisikiliza neno, kuna mwingine atalisikiliza atasema hili neno ni la lazia.
Razia ndio anatakiwa afungue moyo wake, yeye akajiacha. Hapo umeamua mwenyewe kulitupa neno kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hapo huwezi ukamlaumu Mungu, kwa sababu Mungu ulituma neno lake likapate kutimiza kile kilichofanyika, na leo amelituma kutukumbusha mimi na wewe kwamba mioyo yetu tusiifanye migumu. Kila tunapoingia mahali pa kulisikiliza neno tufungue mioyo yetu. Kuweka maneno moyoni. Neno la Mungu linapokuja ni jukumu letu kuliweka mioyoni mwetu. Neno la Mungu linatuambia Mariamu aliyaweka maneno yale ambayo aliyasikia akayafikiri. Na hapo ndipo penye siri. Ukitaka neno la Mungu likae moyoni mwako, usiliache tu. Kila unapolisikia lifikiri, lifikiri, lifikiri. Mimi nakumbuka nilijifunzaga kwamba hata mfano nikienda kanisani Jumapili, hiyo mpaka Jumapili inayofuata nalifikiria lile neno. Yani I don't want to go back to kwenye session. Yani tuseme kama hapa tukiwa Jumamosi, nije hapa Jumamosi inayofuata alafu sikumbuki Jumamosi iliyopita nimejifunza nini. No, the whole week is my opportunity kulifikiri lile neno, ndipo lile neno linapokaa moyoni mwako. Ndio maana Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Umeona, usipokuwa na neno utafanya nini? Kwa sababu neno ndilo ambalo linakufanikisha. Katika Yoshua 1 mstari wa 8 inatuambia tulitafakari neno, ndio litakalotufanikisha. Umuhimu wa neno kazungumzia Sister Belinda, kwa sababu ndipo linatupa chanzo cha sorry. Umuhimu wa neno ni kwamba linatufanya tuwe na imani, na imani ndio chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo tunamuona Lidia kwa kufunguliwa moyo wake, kwa kusikiliza anapata imani, na hii imani ndio ikamfanya ayatunze yale maneno yaliyonenwa na Paulo. Na kisha tunaona mstari unaofuata akakubali sasa kubatizwa pamoja na nyumba yake, kwa sababu sasa amemwamini Yesu, na huwezi ukamwamini Yesu bila kuwa na neno la Mungu moyoni mwako. Luka 19 mstari wa 9 inasema Yesu akamwambia, nafananisha jinsi ambavyo Lidia yeye na nyumba yake walivyookolewa. Kuna mtu mwingine ambaye na yeye alifanyiwa hivyo. Luka 19 mstari wa 9, Yesu akamwambia leo wokovu, na huyu alikuwa ni yule nani, Zakayo. Yesu akamwambia leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mstari naupenda sana, Yoshua 24:15. Kwa hiyo mimi na wewe hii ni maombi ambayo naomba sisi wote tukitoka hapa katika maombi hii, hebu tuwaombee watu wa nyumbani kwetu. Huwa mara nyingi huwa nakaa nafikiria hivi, ninafika mbinguni, yani watu wa nyumbani kwangu hawapo pamoja na mimi. Ndiyo tunaambiwa kutakuwa na furaha, Mungu atafuta kumbukumbu yote, lakini nadhani panaweza kuwa kama na sekunde 2-3 za kurealize my son is not there, my daughter is not there, my husband is not there. Naweza nikaona wow, what has happened to me. Lakini je, itakuwa ni furaha namna gani mimi na nyumba yangu tukawa tumefika mbinguni? Kwa hiyo hii ni kitu ambacho iwe katika nani yetu, katika ajenda zetu, katika maisha. Tuendelee kumuomba Mungu sana kwa ajili ya nyumba zetu, Mungu apate kuwaokoa, na sio watu immediately family tu, hata extended family. Na kama tulivyojifunza Alhamisi, mtumishi wa Mungu alivyotufundisha, tuombee watoto wa wengine, kwa sababu na wale nao tunadili nao. Hebu fikiria ungekuwa unaenda kwenye ofisi, 50% ya watu kwenye ofisi wameokoka. How good ingekuwa hivyo? Ina maana kuna vitu ambavyo, matatizo ambayo tunayapata maofisini tusingekuwa tunayaona, au tuseme serikali zetu zingekuwa na watu wengi ambao wameokoka, ingekuwa sio vema kuona kwamba hata corruption ingekuwa imepungua sana, kwa sababu watu wameokoka. Kwa hiyo tukumbuke kuombea wengine. Uaminifu, Sister Victoria amezungumzia, amesema naomba mwingie kama mmeniona mwaminifu kwa Bwana. Neno la Mungu linatuambia katika Wakorintho wa kwanza mstari wa 4, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapa tena inavyohitajiwa katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mkamilifu. Kwa hapa uaminifu ni kitu ambacho Mkristo yoyote, sio tu Lidia, sio tu Sister Modesta, wanaotakiwa kuwa waaminifu. Neno la Mungu linatuambia mimi na wewe ni mawakili wa siri za Mungu. Mungu ametuamini kwa kutupa siri za ufalme, na katika kukupa siri za ufalme Mungu anategemea tuwe waaminifu na kipimo kikubwa ambacho tutapimiwa Tutakapofika mbinguni ni uaminifu katika kazi ya Mungu, uaminifu katika kuenenda kwetu ndicho kipimo kikubwa, kwamba je, nilipokuambia ufanye ABC ulifanya ABC au ulifanya A na B ukaishia C ukufanya? Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe waaminifu katika jambo hili. Ukarimu mmezungumzia, lakini neno la Mungu linatuambia kwa sababu hiyo wenzetu walikaribisha malaika. Kwa hiyo na sisi tujifunze kuwa wakarimu, kwa sababu hatujui. Jana nilikuwa naangalia clip moja mzee, sijui mmeiona. Huyo mzee alikuwa ni mzee wa miaka 92, anauza samaki. Akakutana na kijana mmoja. Huyo kijana alikuwa anaendesha gari Tanzania huko vijijini huko. Huyo kijana akamwambia, babu, ninaomba umebeba nini? Akamwambia samaki. Mzee wa miaka 92 amepinda kabisa. Akamwambia una nini kwenye huo mzigo? Akasema samaki. Akamwambia naomba samaki, mimi sijala. Yule baba ingawaje alikuwa anaenda kuuza, akachukua akawa anampa yule kaka. Akamwambia umenipa mimi samaki, kwa nini umenipa mimi samaki? Mimi nilikuwa nakutesti. Akampa 20,000. From there his story has changed kwa ajili ya ukarimu wake. Sasa hivi watu wanamjengea nyumba, watu wameguswa, so many. Sijui kama mmeshaiona hiyo. My point is you never know. At the age of 92 yule baba ameteseka, akikuelezea unalia. Yaani ukiangalia hiyo clip kama hujalia sijui una roho ya namna gani. Lakini mimi nilichojifunza ni kitu kimoja, nikasema Mungu humtembelea mtu wakati wowote. At 92 kwa ajili ya ukarimu wake Mungu amemreward. Kumtegemea Mungu. Kumbuka kina Paulo wametoka, wameambiwa waende mji wa Makedonia. Hawakuwa na plani ya kwenda Makedonia walipotoka katika mji waliotoka. Hawakuwa na mtu anayemjua Makedonia, lakini walienda kwa sababu walitii, walimtegemea Mungu, walimsikiliza Roho, na Mungu kumbe alikuwa amekishaandaa kila kitu. Amemwandaa Lidia ambaye tumezungumza kwamba Lidia alikuwa ni mwanamke tajiri, mfanyabiashara. Kwa hiyo walipofika pale wakapata mtu ambaye aliwatunza katika siku ambazo walikuwepo pale Makedonia. Kwa hiyo na sisi wapendwa, mara nyingine tunashindwaga kufanya vitu kwa sababu tunafikiri fikiri. Bwana Yesu alisema msifikiri fikiri, ingawa alizungumzia in the context of kuongea, lakini hata katika kazi mara nyingi tunakuwa wagumu, we want to plan so much, lakini saa nyingine Mungu hataki to plan, anataka tumtegemee, kwa sababu anasema God will supply all our needs according to his riches and glory. Kama tungeweza kujua kwamba kila kitu kimeshaandaliwa mbele yake, tunamwamini Mungu na Mungu atayafanya yote. Mungu awabariki. Tunaenda kumalizia sehemu ya pili, mstari wa 16 mpaka 24. Neno la Bwana linasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hivyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu wote wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakaendea makadhi, wakavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Amen. So karibuni kuchangia Matendo 16:16 mpaka 24, na Mungu awabariki sana.
Amina, amina, ubarikiwe sana. Unaona hapo waliingilia, Waswahili wanasema aliingilia ulaji, aliingilia kazi ya watu, kwa hivyo ndio akaamua kuwakamata na kuwatesa. Amina. Karibu Sister Jen. Sister Jen, karibu. Umejimute Sister Jen.
Sorry, nilikuwa sijajinania. Basi na mimi ngoja niongee haraka haraka ili na maana muda na wenyewe umeenda. Nataka tu niongelee kwenye swala la huyo alipokuwa wakienda mahali pale kusali wakutana na yule kijakazi.
Na pepo ya uaguzi. Sasa hili kwenye pepo la uaguzi, jamani, mimi nimeliona ambao hata kwenye sisi wa Kristo bado kuna shida. Mfano, kuna kuokoka, kuna wokovu, afu kuna kukombolewa. Kwa hiyo unaweza ukawa umeokoka lakini bado hujakombolewa. Nikisema hujakombolewa, unaweza bado ukawa una vile vitu vya asili, mapepo na nini. Kwa hiyo unakuta sasa mimi naweza nikaenda kanisani, let's say I'm giving example, niko na dada Joy. Kwa hiyo naweza kwambia Joy ananiambia nimeonyeshwa hichi, nimeonyeshwa hichi. Lakini kuna muda mwingine kuna wengine bado wanamjua Mungu lakini hawajakombolewa na yale mapepo ya kutoka kwao kwa ajili ya asili. Kwa hiyo utakuta bado kuna watu wana mapepo haya ya utambuzi ambao wachungaji wengine wanayo, kwa sababu sasa hivi mchungaji ni mtu yoyote tu, unafanya unahubiri, unahubiri, baadaye unaamua kufungua kanisa, lakini ndani mle umeona, na ndio maana tunasisitizwa kwamba tuombe tuzitambue zile roho zilizopo pale. Umeona, Mungu amenisemesha, nimekuona, nimefanya hivi na hivi, na anakuambia exactly na watu. Na ndio maana wengi sana wanapenda kwenda kwenye hayo makanisa ya kuambiwa tu kwamba nimeona hivi na hivi na itakuwa hivi na hivi na hivi, lakini tuwe be very careful katika haya mambo ya kuhusu pepo la utambuzi. Haya, kingine tena nataka kwamba tunakuwa kama nimetoa hivyo kama kwamba unakuta Paulo na yeye alikuwa amejua, sababu anamjua huyu ametoka kwenye ile nyumba ya yule mama ambayo alimuona kwamba yule mama anampenda Mungu na vitu kama vile. Kwa hiyo hata sisi wenyewe kuna watu tutembea nao tukiwaamini kwamba they are perfect katika masuala ya Mungu, lakini ndani bado kuna shida. Kwa hiyo tukakae kwenye maombi sana. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukawa na mtu pembeni yako lakini bado yeye kuna zile nguvu za mapepo. Ambao nimetoa mfano, hata kuna baadhi ya wachungaji wana bado yeye mapepo ya utambuzi kwenye kutabiria watu na kuambia watu. Kuna mtu pastor, niambie ni nini na nini, anamwambia nimeona utakuwa hivi na hivi na hivi. Vingine anaviongea ni vya ukweli, lakini ndio huko huko. Alafu cha pili nataka kuongelea kwamba pata picha kwamba tunajua Paulo ni Mungu alikuwa anamtumia, lakini alizunguka na huyu mtu, I don't know, akafanya hiyo siku nyingi, siwezi kusema kama alizunguka, lakini siku nyingi, we don't know if it was one day, 5 days, lakini imagine mpaka baadaye akamwambia yule pepo akamwamuru. Umeona? Kwa hiyo Roho Mtakatifu baadaye alimuonyesha vitu kama vile. Kwa hiyo tujaribu kuangalia kama Paulo mcha Mungu alikuwa na hiyo, je, sisi marafiki zetu kazini kwetu, umeona? Bwana asifiwe, lakini ndani kuna shida. Umeona? Basi tuendelee kuomba na Mungu atatuonyesha kwenye hilo. Alafu swala lingine kwamba alivyotoa pale, alivyomtoa yule pepo, kumbe alikuwa anafanya ile kazi kwa wakubwa zake au watu ambao walikuwa wanamtumikisha kwa ajili ya kupata faida. Hata kwa hiyo maana walivyotoa ile pepo wamekosa ile vitu vyao, umeona? Sasa hata na sisi tunapokuwa tunamcha Mungu kwenye nyumba tunazotoka, tulizoolewa, tunazokwenda, kuna vitu tutaenda pale tutavuruga, na vile tutavyovivuruga kwa maombi au kwa chochote ya nguvu za Mungu. Kuna mwingine hata hujaomba lakini unaingia, lakini una nguvu za Mungu, umeona? Unafika pale unaharibu vile vitu. Kwa hiyo wale watu hawatofurahia. Kwa hiyo kutokuwa unafurahia, watakuzushia, watakusababishia chochote. Kuna mwingine anaweza kaolewa kwenye familia ya muombaji, unafika tu wewe unaombea ukoo, unaombea ukoo, wanakuamulia kesi juu kwa juu, umeachika kwenye ndoa, lakini unakuta sababu ni hiyo, unaenda kubomoa madhabahu yao. Kwa hiyo kwa Paulo tunachokiona kwa alichokifanya kwa huyu dada na vile akachukua hatua yeye kumtesa na kufanya kwa hatua magerezani, na ndivyo hivyo na sisi tujue tutazopitia shida tutakutana nazo, kwamba kina Paulo tayari walishapitana nazo na hazitakuwa mpya kwetu. Lakini Mungu ameshaahidi utapita kwenye moto hautaungua, utapita kwenye maji hautozama. Sisi tutaendelea kufanya kazi ya Mungu, hatutojali hayo madhabahu, hatutawajali hao wasoma nyota, wasihiri, vyote hivyo Mungu atatusaidia. Na hata hayo magereza ambayo atatutia, nikisema magereza hapa tumeona amemtia gereza Paulo. Wewe unapoomba na kuharibu vitu vya watu, watakwendea kwa waganga, watakutupia majini, watafanya kila ila. Wakishindwa kwenye majini, watakuzushia hata kesi yoyote. Nimeongelea kwenye ndoa, inaweza kawa kuna wengine mabosi wako labda anatumia hizo ndumba. Kwa mfano, umeona, unaingia pale wewe asubuhi unapiga maombi, lazima atakufanyia visa, lakini Mungu ameshaweka ahadi yake. Umeona, utapita kwenye moto hautaungua, wala kwenye maji atafanya nini? Na aliyekuwa upande wetu sisi ni mkubwa. Kwa hiyo tusiende kuogopa wala kuumia tunapopita kwenye hayo mateso, kwenye hilo gereza la kutupwa, lakini Mungu ndio ataifungua hilo gereza. Barikiwe.
Amen.
Amina, msiogope, niko na nyinyi mpaka ukamilifu wa dahari.
Mm.
Karibu Sister Pam and then Bishop.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mi hata sitasema sana, ni kwamba tu nilikuwa naangalia huyu alikuwa anawafata. Kwa hiyo saa ingine kumbe mnaweza kuwa kwenye kazi ya Mungu, lakini spirit ambaye sio wa Mungu anakuwa yumo ndani na mnakuwa hamjui. Lakini cha muhimu ni kama alivyosema nadhani Sister Jane kwamba ni vizuri kuwa na macho ya kiroho sana, kwa sababu nikapelekwa kwenye huu mstari wa 2 Corinthians 11:14, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hiyo anaweza akaja, shetani anaweza akaja akawa kama nuru, akawa kama malaika wa nuru. Nimeogopa kwa sababu yani ni jinsi gani ambavyo tunatakiwa tuwe na, yani tumuombe Mungu atuongoze sana kuwa na macho ya kiroho, kutambua ile roho ya kutambua pia. Amen.
Amen.
Yeah.
Amen, ubarikiwe sana. Macho, tupe macho tuone. Karibu Bishop.
Asante moderator, ndio pointi yangu nilitaka kuongea imeongelewa.
Amina. Sister Jen tena.
Ah, hapana. Watu wapo wengine.
Okay, karibu Amina, ubarikiwe sana. Karibu Sister Rebecca, umalizie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa michango yenu mizuri. Kwa hiyo huyu kijakazi kama mlivyosema alikuwa na pepo wa uaguzi. Inasemekana hili pepo alilokuwa nalo lilikuwa ni joka ambalo lilikuwa linatokana na hiyo miungu yao ya Kigiriki. Mungu anaitwa Apollo, yani wanasemaga ana roho ya ulinzi, ule ulinzi anaolindwa huyo Apollo, huyo mungu wao, mungu afu anahitaji ulinzi, ulinzi wa joka. Ndio hiyo roho aliyokuwa anaitumia, ni roho kutoka kuzimu kabisa, kwa sababu tunajua joka anawakilisha shetani mwenyewe. Sasa tunaweza tukajiuliza, je, utabiri wa huyu nani ulikuwa ni wa kweli au alikuwa anadanganya? Kwa sababu alikuwa anasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu wenye kuhubiria njia ya wokovu. We all know that is true, lakini neno la Mungu linatuambia it's not what they say, ni spirit gani iko behind it. Na ndio maana kama Sister Jane alivyosema, sasa hivi pamekuwa kama na mfumuko, tukisikia kuna mtu anahubiri, kuna mtu anaponya, kuna mtu anafanya nini, wote makutano yote yanaenda kule, lakini we don't sit down na kuangalia ni spirit gani inaongea huko, kama alivyosema Sister Pamela ya kuzungumzia kwamba shetani anaweza kujigeuza malaika wa nuru, kwa sababu shetani anamjua Mungu. Neno la Mungu linatuambia anatetemeka kuliko mimi na wewe. Mimi na wewe tukiendaga kuomba tunatetemeka? Hatutetemeki, lakini tunaambiwa shetani akifika mbele za Mungu anatetemeka, kwa sababu anamjua alikuwepo huko. Kwa hiyo tusidanganyike, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu na manabii wa uongo ni wengi wametokea duniani. Kwa hiyo usiangalie what is said. Unaweza mtu akakwambia hata tarehe yako ya kuzaliwa hakujui, lakini anatumia roho gani kukwambia wewe habari ambazo ni za kwako? Kwa hiyo usiwe fascinated na what they are saying. Kwa nini Paulo alimwacha? Mimi maono yangu ni tofauti na mliotangulia. Paulo alijua kabisa huyu toka mwanzo, Paulo alikuwa anajua huyu roho anayotumia sio, lakini kumbuka yuko katika mji wa wageni, mji mgeni, na katika ule mji yule dada alikuwa anajulikana. Kwa hiyo Paulo alimtumia kama vile Mungu ambavyo huwa anatumia kiumbe chochote kwa kazi yake. Umenielewa? Mungu anaweza akamtumia hata shetani mwenyewe Mungu anamtumia kufanya kazi ya Mungu. Mnajua kwamba shetani anafanya kazi ya Mungu, ndio maana hawezi kufanya kitu ambacho Mungu hajamruhusu. Kwa hiyo anafanya kile ambacho Mungu anataka kifanyike. Ukienda kusoma Wafalme wa Kwanza sura ya 22, Bwana akasema ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyo akasema hivi na huyu hivi. Akatokea pepo akasimama mbele za Bwana akasema mimi nitamdanganya. Kwa kama Mungu anamtumia pepo, Paulo alikuwa anamtumia huyu dada mwanzoni kuvuta watu waje, kwa sababu watu, yule dada alikuwa anajulikana pale, umeona. Lakini baadaye kama ilivyo kawaida ya shetani, shetani anaga jema, chochote akishaanza na exaggerate. Kwa hiyo alivyofika mahali akawa distraction, akawa sasa yeye ndo anataka kama vile anataka kuchukua utukufu, kwa hiyo ikabidi amnyamazishe, lakini hiyo ndio hivyo. Lakini kama mlivyosema, sisi binafsi tunaweza tusiwe kama Paulo, tusijue kwamba huyu ana hiyo roho. Kwa hiyo Mungu atupe discernment spirit. Amen. Paulo alivyotoa alimchoka yule dada kama nilivyosema, kwa sababu ameshakuwa hindrance, ambayo ndio unania shetani siku zote. Anaanza kitu kinaonekana very good, lakini mwanzoni you will know ataanza kudistract.
Mabwana, tunaona hawa mabwana wamekasirika kwa sababu ulaji umeondoka. Sasa huwa mimi naona kwamba mara nyingi hata sisi kama Sister Jane anavyopendaga kusema, tukiangalia sisi kwa sisi wenyewe, shetani karibu kila mmoja wetu tulikuwepo kwenye vifungo mbalimbali na tunaweza kukumbuka, au wengine bado mko kwenye vifungo mbalimbali au tupo kwenye vifungo mbalimbali. Katika hivyo vifungo, kama mimi nilivyokuwa kwenye kifungo cha magonjwa, katika hivyo vifungo adui huwa hataki kumwacha mtu kirahisi. Aisee, adui anapambanaga usiondoke. Ndio ilivyokuwa huyu dada. Huyu dada sasa ametolewa, adui kesha kasirika, mfungwa keshafunguliwa, lakini sasa inabidi apambane na aliyemfungua. Tunaona hii hata kwa Farao. Farao walipoachiliwa wana wa Israeli kwenda, hakukubali, akaamua kwenda kuwafuata, na ndivyo shetani alivyo. Kwa hata sisi tuwe macho sana, wakati Mungu ametufungua kutoka katika vifungo mbalimbali, tujue bado adui anafuatilia, yuko nyuma, anataka kuturudisha kule kwenye kile kifungo. Na hapa vile vile tuangalie kwamba adui sio yule mtu unayemuona pale. Hawa ambao ni mabwana wa nani, wa huyu msichana, wanatumiwa tu na shetani, na tunaona kwa nini tunasema wanatumiwa na shetani. Sababu katika huu mstari wa 20 wanasema wakawachukua kwa makadhi, wakasema watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Sasa ukitaka kuangalia Uyahudi hapa unakujaje? Waliokuwa wanafanya hii ni watu wachache kama wanne tu walikuwa wanahubiri: Paulo, Sila, Luka na nani yule mwingine Timotheo, tuseme walikuwa wanne, lakini wanawaita hawa Wayahudi kwa sababu walikuwa wanataka kuwachunganisha Wayahudi na Warumi, na ndicho shetani siku zote anakifanya katika familia zetu, katika jamii zetu. Pakitokea tu kitu kidogo, anajaribu kuleta, kukiexaggerate, kuleta matatizo. Kwa hiyo kwa wakati huo Wayahudi walikuwa na privilege katika kuabudu, kwa sababu mahali popote walipokuwepo Warumi walikuwa wanawalazimisha wale watu ambao wanawatawala kuabudu hiyo miungu yao ya kina Apollo, ya kina nani, ya kina nani. Lakini Wayahudi walikuwa na exemption ya kuabudu Mungu wao. Ndio maana tunaona wale wanawake walikuwa na uhuru wa kwenda kule mtoni kuabudu nani, Mungu wa mbinguni bila kukamatwa na kuteswa. Hawakuwa na nani. Kwa hiyo hawa wanaitumia hii nafasi ya kukomesha huku kuabudu kwao kwa Mungu. Kwa hiyo hii ndio pale ambapo tunazungumzia ndio mwanzo wa mateso ya Wayahudi as a nation. Adui alikuwa nyuma ya huu mpango mzima, lakini anatumia kitu kama hicho. Na hapa vile vile tunaweza tukajifunza kwamba jamani, kumbe kila jaribu kina chanzo. Hakuna jaribu ambalo linakuja bila chanzo chochote. Tunamwona Bwana Yesu aliyazungumza hayo katika Mathayo 10 kwamba na nyinyi mtapelekwa mabarazani na katika masinagogi, na tunajua neno la Mungu lazima litimie. Kwa hiyo kwa hawa sasa kina Paulo wakachukuliwa kwenda kwa makadhi. Hii kuchukuliwa kwao haikuwa kwa sababu nyingine yoyote, kwa sababu kuna neno la Mungu ambalo lilishatangulia lazima litimie, na neno hilo hata sisi tunalo, na ambalo mimi na wewe labda tunaweza tusilione likifanyika kwetu, lakini tuna kaka zetu, tuna dada zetu, tuna ndugu zetu walioko nchi mbalimbali wanaishi haya maisha ya mateso, kwa sababu kuna neno ambalo lilisema katika siku za mwisho haya mambo yatatokea. Kwa hiyo tuwe tunawakumbuka sana katika maombi yetu. Lakini vile vile kama mnavyojua, neno la Mungu linakuja kwa aina mbili. Kuna neno la Mungu ambalo ni kwa watu wote na kuna neno la Mungu specifically for you. Kwa hiyo lazima siku zote uwe uko makini kwenye neno la Mungu kwa watu wote na neno la Mungu kwa ajili yako. Na mambo yanapokutokea ujiulize, hili ni neno la Mungu kwa ajili ya watu wote au kwa ajili yangu? Hapa tunaona hili neno vile vile lilikuwa kwa ajili ya Paulo, kwa sababu katika Matendo 9 tuliangalia Bwana akamwambia nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamuonyesha yaliyo mengi atakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo Paulo yeye injili ambayo alikuwa amepewa injili ya mateso. Kwa hiyo haya mateso ambayo sasa hivi ana go through ni part and parcel ya ministry yake. Kwa hiyo na mimi na wewe siku zote tuwe tunajiangalia, tunamuuliza Bwana kama katika vitu ambavyo tunavipitia ni part of na parcel ya nani yetu, ya safari yetu, au ni vitu ambavyo adui anavichomekea hapo njiani. Kingine ambacho nimekiona ni mshtaki.
Unaona hawa wanasema wanatangaza habari za desturi, wanaenda kuwashtaki sasa kwa makazi, wakisema wanatangaza habari na desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi, kwa sababu Warumi desturi yao ilikuwa ni kuabudu miungu. Kwa hiyo wanaona hawa wanataka tena tuabudu Mungu wa mbinguni. Neno la Mungu linatuambia Ufunuo 12, nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisema, sasa umekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye anayewashtaki mbele za Mungu watu mchana na usiku, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hapa tunaona kabisa Paulo hakupenda maisha yake kuliko kumpenda Mungu, na kwa sababu hiyo akapata washtaki ambao walienda kumshtaki kwa makadhi. Lakini vile vile tujue, unapoona mshtaki wa duniani, kuna mashtaka ambayo yalishatangulia mbinguni kabla. Kwa hiyo ndio maana vita vyetu si vya mwili na nyama, bali vita vyetu sio vya nyama na damu, bali vita vyetu ni vya kiroho. Kwa hiyo chochote unachokiona katika maisha yako sasa hivi, mashtaka unayopata, matatizo unayopata, yalianziaga rohoni. Ndio maana unakuta mara nyingi sisi tunaanza kupambana na watu katika mwili, katika vitu ambavyo vimeanza. Lakini hapa neno la Mungu linatuambia kuna hili lishetani usiku na mchana. Mimi na wewe tunapolala, kuna mtu huko anapeleka mashtaka. Yale mashtaka yake ndio yanasababisha vitu vinatokea katika maisha yetu. Kwa hiyo let's deal with the owner, sio na mbwa. Unaidili na huyo mwenye mbwa. Umeona? Kingine kinasema kuhusu mateso, mstari wa 22 na 23. Inazungumzia makutano wote waendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora, na walipokisha kuwapiga mapigo mengi wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Kwa hapa kitu ambacho unakiona ni mateso ambayo hawa jamaa waliyafikia. Kumbuka kwa sheria ya wana wa Israeli ilikuwa mtu kupigwa, anapigwa, yani sheria ya Musa ulikuwa unapigwa bakora 40, lakini kwa sababu walikuwa wanaogopa kuvunja sheria ulikuwa unapigwa 39. Lakini haikuwa hivyo kwa kina Paulo, kwa sababu hii ilikuwa ni mob justice. Kwa hiyo walipigwa mno, na tunakumbuka katika huu mji huko nyuma tuliangalia Paulo alipigwa mpaka walidhani amekufa. Ni kwa neema ya Mungu hakufa. Lakini Paulo bado alikuwa na ujasiri ya kurudi katika miji hii hii ambapo kule Listra mwanzoni kabla hajaja huko. Amekuja huku tena yanampata yale yale, anapigwa tena, and his mob justice. Wote tunajua tumeishi Tanzania, tumeshaonaga mwizi akikamata anavyopigwa. Fikiria yule mwizi kule Bongo vile wanavyopigwa, ndio hawa Paulo na Sila. Kwa hiyo kuponywa kwao ni kwa sababu Mungu alikuwepo katikati yao, kama Mungu alivyosema, nitakuwa na wewe katika maji mazito, nitakuwa pamoja na wewe katika moto, nitakuwa na wewe. Na kuna napendaga mstari wa Yeremia 1 anasemaga kwamba nipo pamoja na wewe kukusaidia, hao unaoangalia hawatakushinda. Mstari wa 8 na wa 9 nadhani. Lakini huyo huyo Paulo anasema pamoja na kuwa alipitia hayo mateso, anasema sasa nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena nayatimiza katika mwili wangu yale yaliyopungua na mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yani kanisa lake, ambalo nimefanywa mhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, niitimize neno la Mungu. Moderator, naomba dakika 5 tu please. Kwa hiyo tunaona mateso mwenzetu hata wakati anayapata alikuwa anayafurahia. Je, mimi na wewe tunafurahia mateso tunayoyapata kwa ajili ya Kristo? Manake mara nyingine tunaweza kuwa tunapata mateso lakini minung'uniko, yani mpaka hatupati thawabu kwa sababu ya kunung'unika. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana na sisi tuwe very careful na kuwe na hiyo consciousness ya kujua kwamba haya mateso yana faida, kama Yakobo anavyoandika kwamba tunapitia mateso ili tuwe na patience, baadaye tuwe perfect before God. Kwa hiyo hii ndio swala la mateso mwenzetu aliyafurahia, na tutaona kule mwishoni next week jinsi ambavyo alifurahia mateso. Na sisi twende tukajiulize kwamba je, sisi tunafurahia mateso ambayo tunayapitia? Chumba cha ndani, position. Kumbuka hapa wamepigwa, yani wamepigwa karibu kufa, alafu wamechukuliwa. Mnaiona hiyo picha niliyoiweka, that is the reality ya hicho chumba cha ndani.
Waliwekwa alafu wakabanishwa kule, hiyo miguu ina majeraha, wakabanishwa wakafungwa ili wasitoroke, kwa sababu kwa sheria ya Warumi huyo jailer kama yangefanyika makosa, Paulo na Sila wakatoroka, yeye kichwa kilikuwa halali ya Warumi, yani angeuawa. Umeona? Kwa hiyo ili isitokee hivyo, jailer akawachukua akawaingiza kwenye chumba cha ndani, yani kama tungeweza kusema huwa wanasemagaje? Wanasema yani sehemu ambayo pana ulinzi mkali, anapopelekwa sehemu ambayo ni ya ulinzi mkali. Kwa hiyo mimi nilipoangalia hivi nikasema aha, kwa hiyo Mungu saa nyingine anakuweka kwenye position ambayo is very uncomfortable and you don't want to be there. Lakini next week tutaangalia kwa nini Mungu aliwaweka pale alipowaweka. Na mimi na wewe, kila sehemu Mungu anapokuweka, no matter how uncomfortable the position is, unatakiwa umwamini Mungu, umtegemee Mungu, ujue Mungu will cause everything to work for good for you, kwa sababu wewe unampenda Mungu na Mungu amekuita kwa kusudi lake. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kwa hawa. Kwa hiyo na Mungu wa neema yote, neno la Mungu linatuambia na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Hii ni waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 10. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu hawa wanapita kwenye mateso hii, kumbe ni kwa ajili ya kwamba baadaye Mungu aweze kuwatengeneza, kuwathibitisha na kuwatia nguvu, na hivyo ndiwe iwe our portion in Jesus name. Kikubwa katika hii chapter, kitu nilivyoiona, na kama tunavyojua kitabu cha Matendo, ingawaje kilikuwa kina kitabu kizima cha Matendo ni kuhusu kazi ambazo wamezifanya mitume, especially Petro na Paulo, lakini vile vile tunaona kazi zao zote zilikuwa zinaongozwa na Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linatuambia katika Isaya 61, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kitu ambacho ndio tunamuona Paulo akihubiri. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, kumtangazia uhuru yule kijakazi, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kijakazi kafunguliwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika kwa siku ya kisasi cha Mungu wote, kuwafariji wote waliao, kuwaingizia hao wakao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Kwa hiyo tunachokiona hapa wapendwa, mimi na wewe, ili tuwe kwa kama Paulo, tuweze kuifanya kazi ya Mungu, kuwafungua wengine, kuwahubiria wengine, ni lazima Roho wa Mungu awe juu yetu na tumruhusu Roho wa Mungu kufanya kazi. Mwisho kabisa, leo tumeangalia umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu, tumeangalia umuhimu wa kutii na kumtumaini Mungu, kwa sababu kina Paulo walimtii na kumtumaini Mungu. Kwa hiyo Mungu akaprovide, akawapa sehemu ya kukaa ambapo ni kwa dada yetu Lydia. Lakini tumeangalia umuhimu wa kuzijaribu roho. Sio kila roho ni kwa vile kuna neno linatoka pale ambalo ni sahihi, basi then sisi tu relax. Lakini vile vile tu umuhimu wa sisi kama Wakristo tunalo jukumu la kuwafungua walio utumwani, na sisi wenyewe kufunguliwa kutoka utumwani, kama Sister Jane alivyosema. Wengi tunaweza tukaona tuko vipi, lakini wengi tuko katika vifungo mbalimbali. Yesu akawajibu akawaambia, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo unapomuona mtu yoyote ni mtenda dhambi, ni mtumwa, wala mtumwa hakai nyumbani kwake siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi Bwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo ni maombi yangu ya kwamba mimi na wewe kama hivi leo neno la Mungu linatuambia Bwana atatuweka huru, basi Bwana akatuweke huru katika vidani mbalimbali, lakini vile vile tujitahidi sana kuwanani wengine, kuwafungua wengine, na hatuwezi kufanya hivi bila msaada wa Roho Mtakatifu. Basi wapendwa, Mungu awabariki sana. Mimi ngoja nirudishe kipindi kwa moderator kama nilivyoahidi 5 minutes. Tutakutana tena next week kwa kumalizia sehemu ya mwisho. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakurudishia sifa na shukurani. Tunasema asante kwa wema wako na uaminifu wako. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa Roho Mtakatifu umetufundisha. Father, we thank you for all the valuable lessons ambazo tumejifunza siku ya leo. Baba, tunapokea, tunasema asante kwa kuwa kuingia kwa neno kunatia nuru. Asante kwa ajili ya hizi lessons zote ambazo tumejifunza. Roho Mtakatifu, tunaomba neno hili likaendelee kufanya kazi, likichunguza mioyo yetu, likibadilisha mioyo yetu pale ambapo tunahitaji kurekebisha, turekebishe. Tunakushukuru kwa kuwa Bwana utatupa ujasiri, utatupa roho ya utambuzi, na zaidi ya yote utatufundisha kukutegemea wewe na tusitegemea akili zetu wala mawazo yetu, because Father we live in difficult times, na wewe unajua mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hiyo tunakubariki, tunakutukuza, tunasema asante. Tulikuita, umesikia, umekuja, umefanya. To you be all the glory and honor. Ninalifunika hili neno kwa damu ya Yesu Kristo kwamba litakwenda kufanya kazi ile ambalo limekusudiwa, halitakwenda kupokea bure, na litakwenda kuzaa matunda na matunda yanayodumu. In Jesus mighty name, amen.
Amen.
Asanteni sana kwa kushiriki katika kujifunza neno la Mungu. Mpendwa, kama utapenda kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kukaribisha uombe sala ifuatayo. Baba wa mbinguni, asante kwa upendo wako na rehema zako. Na kujia katika jina la Yesu Kristo. Nakiri kuwa mimi ni mwenye dhambi na naomba msamaha wako. Ninaamini kuwa Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na akafufuka ili nipate uzima wa milele. Namkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia moyoni mwangu na unifanye upya. Nisaidie nikufuate siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunipa wokovu kwa neema. Amina.